Na tunaanza na taarifa kwamba watu 10 wamekamatwa kuhusiana na jaribio la ulaghai kwenye mtihani wa kitaifa wa KCSE. Walimu na wasimamizi wanane wa mtihani walikamatwa katika kaunti ya Homa Bay walipokuwa wakichapisha karatasi ya mtihani wa kemia iliyokuwa ipelekwe kwa mwanafunzi hospitalini. Haya yameripotiwa huku mtahiniwa mmoja akifariki ghafla wakati wa mtihani katika kaunti ya Kakamega. Mwanahabari wetu Crispin Otieno ana taarifa kamili.
Mtihani wa KCSE ukiendelea katika vituo zaidi ya 10,000 nchini. Hali ya usalama imeimarishwa katika vituo vya mtihani. Katika kaunti ya Homa Bay, maafisa wa usalama wameimarisha doria kufuatia kisa ambapo walimu wanane wa shule ya upili ya Pala Masogo walifumaniwa na maafisa wa polisi na makachero wa DCI wakichapisha karatasi za mtihani wa kemia ndani ya shule hiyo.
Multi-agency team. He does those are the officers from the education sector and security managed to arrest 8 persons, including the center manager, invigilators and POG teachers.
Waliokamatwa wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Homa Bay. Katika jaribio lingine la udanganyifu kwenye mtihani wa KCSE, watu wawili walikamatwa na maafisa wa usalama katika kaunti za Kilifi na Nairobi wakijifanya kuwa watahiniwa. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa baraza la mtihani nchini David Njengere, Wizara ya Elimu na asasi za serikali zinashirikiana kuwakabili wanaojaribu kukiuka sheria za mitihani ili kukabiliana na udanganyifu.
So we are vigilant across the country. So anyone who is planning to engage in any malpractice, they can rest assured that we are going to move in and apprehend them.
Aidha, Njengere akisisitiza kuwa maafisa wao wa nyanjani watahakikisha kuwa wizi wa mtihani umekabiliwa kwa mujibu wa sheria.
About the gates, because we have monitoring officers who are going round the whole country, and we have insisted that as soon as the vehicle carrying the materials enters the school compound, that gate remains open.
Katika kaunti ya Kakamega, biwi la simanzi lilitanda katika shule ya upili ya St Patrick Eburebe huko Mumias Mashariki baada ya mtahiniwa mmoja kuaga ghafla wakati mtihani ulipokuwa ukiendelea. Familia yake imeelezea mshtuko waliopata wakitaka uchunguzi wa kina kufanyika.
Tena wakati huu alikuwa amewekwa kwa ile orodha ya darasa position 1 kwa hiyo darasa la kwanza.
Nikakimbia huko na wenzangu, nikapata mtoto amefariki, wamepepa amepeleka mochari St Mary's Mumias.
Hapo kesho watahiniwa wanatarajiwa kuendelea na mtihani wa kemia na Kiingereza. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.